Nani ataorganize sasa? Kina nani?
Lazima tuulize, ama kuuliza ni vibaya? Ndio maana nauliza kuliko hapa kuliko kuuliza.
Ningewapea change, sina change.
Kuuliza, Mimi nakugawa.
Pesa.
Ko poa. Kasimu kako sawa. Imetosha.
Hao ni wanafunzi wa Eagibeye. They are denied education.
Shule ya msingi hai lenye mada mberesia obwiyangu Nyasaye ulire ese ewefu ebula omulembe beka shingana tsimbilimbiti obusolo bwa nende papa eshakwanishi mberesia obwiyangu kusomita benya okhubaisia abana abakhana nabo abasiani mubaye kabili obusolo bwa khataru mama nende papa eshakwanishi wakhalekha abana khusikale bwenene khusifulikhanishi ikana kali mwoyo omwoyo obwiyangu esomo.
Makofi, makofi. Lirebo mama.
Kusifu serikali kwa kutuletea laptop solo modern dance ambaye ni dramatized.
Dijitali tunasoma, laptop tunashika, shule yetu yasifika, yaliyo bora kusoma. Laptop muhimu kuyasoma, mwalimu akifika.
Alulu alanga Mheshimiwa Nyakhufiala. So Mheshimiwa Eagibeye poem. Eagibeye poem kwa dakika 1 mbio mbio.
So Matioli tutajenga. Tutajenga Matioli Primary. So Jairus, notsia ingo, uambie Mama Noel uliranga, mundu wanje. Mukalukhayo mubole, Bishop amesema Matioli itajengwa. Tutajenga ofisi chini, tuweke JSS juu. Hiyo tutakuwa tumetengeneza. These are things that I'm planning in the next 2 years. Lakini amasayo kenyu, musaye, muombe wale ambao wanapinga CDF, Mungu awaguze mkono. Hii pesa inaleta maendeleo ama hakuna maendeleo? Sasa wakitoa hiyo CDF, inamaanisha hivi, tuende tupange laini Nairobi Jogoo House, ndio watupatie darasa moja ya MOE. 2027, Mungu akitupa uhai na anipe neema ya uhai, ukienda Kisango, nyumba itakuwa inakimbia. Ukienda Matioli, nyumba itakuwa inakimbia. Ukienda hapa Kilimo, wamebaki na pesa kidogo tu, niliwapatia madarasa nne ya JSS. Pesa kidogo tu na wanatengeneza na inaisha. Esie ndatsire nekhombelesia president, nemubolera tsinjira tsiange tsiwakwama tsibili. Nikhula 2027 khubula tsibarabara tsino, kata witsa Kakamega, abandu nibakhuwenjenjekho butswa. Ndakhola makosa? Mana bulano president umbere birakita bichachire Makaka, Shimanyiro, bitse Mumbetsa, Mwibatsiro, mpaka khumayiro wa Kanza. Hiyo barabara si story. Zile tinga ziko hapo. Yamba isimu, ndandikhale. Na isauti ikhola, "Bishop, umepotelea wapi bwana?"
Nenyola ni Uhuru Kenyatta ubola. Nenesinjira khwifumbi nembola bwa I'm upstanding sir. Chira ndamanya Uhuru yandolanga. Engaloba yandolanga. Nembola I'm upstanding. Yambola nipe barabara moja nikuwekee kwa budget. Shindamala kata embarekho tawe. Ndabola tsa direct. Ikonyero Akatsa. Nilisema tu Ikonyero Akatsa. Lakini nemberulira mune shindu shikho. Na hii barabara yololanga iria. Kho barabara iria ne yefu ya national government, ifwe shikhunyala khwinjirira miradi cha county tawe. County wapate sifa kwa miradi zao, na sisi pia tupate sifa kwa miradi zetu. Hiyo barabara ne stima tsichenda kalaha, bindu byabe bitinyu, but I am sure now hizi vitu zitatembea so that kata mukari muno abandu banje banyole mubukatsi muno kila kona, abandu barule mushirima. Muwulire abandu banje? Mukhalondekho omundu mumulonda namachina bwitsire kura tawe. Kata Opete uno, mumukhupiranga olioka lwashi? Opete mukhupa olioka ta. Opete niyola nombola omwami wamenya Nairobi, khukhwekho shindu shochinjira. Nindio siasa ikholungwa. Siasa ya saa hii, siasa hii saa ino, omundu akira khubola makhuwa, arekho shindu khumesa. Hiyo ndio siasa ya siku hizi. Mahali hakuna stima, nitumie urafiki, nilete stima. Mahali hakuna shule, nijenge shule. Watoto ambao wanataka bursary, niwapee. Wale wamepata matatizo, nisimame nao. Hiyo ndio kazi mmenituma kufanya. Kama wewe unaona you are a leader na unataka kuweka watu wa magharibi pamoja, or you want to put the Luhya leaders together, you can only do that through persuasion and logic. You can't achieve of becoming a kingpin of Western through blackmail and threats. Mambo ya mtu kusimama akisema kila saa eti Waluhya ndio watchmen, Waluhya ndio cooks. That one ni matusi kwa community ya Waluhya. Hao kuna maprincipals wamekaa hapa nyuma, kuna accountants wamekaa hapa. Everybody's here. And being a watchman si matusi, it is a job. Being a cook, hata huko America wapishi wako, hata huko America watchmen wako. We don't want kila saa kuambiwa tu ukienda Nairobi Waluhya ni watchmen. Hapana. Hata wakubwa kwa Luhya wamekaa, maprofessors wako Waluhya, lecturers wako Waluhya. What we want is somebody who will tell us how to empower our community, but not using blackmail as a tool. Tomorrow nataka kuwa governor. Si mtaweka hii rekodi, mseme hapana, huyu mtu alipokuwa MP alikandamiza watu. So both the police and both the citizens, we must be responsible and keep our country. Kama nyumba yetu imekuwa Somalia, tutarudi wapi? Tutaenda kwa nyumba gani? Trump amesema hataki wakimbizi kwa country yake. Tutakimbilia wapi? Amekata misaada yote ya wakimbizi dunia mzima. Tusiharibu nchi yetu. Hata tukiwa na fujo, tupeleke maandamano yetu kila mahali, tuende kila mahali, lakini uhalifu nayo hapana. Mambo ya kufanya maovu, hiyo nayo hapana. Lakini kufanya mambo yetu ya kikatiba, tuyafanye kwa sababu hiyo ni katiba. That is constitutional right. Na young people, we mentor you, we support you. Kakamega Mumias Road ifanyiwe recarpeting. So hiyo ndio representation.
Shichira ombunge wefu Bishop Titus KHAMALA, ndenya khubolera orio muno sana okhurera isukulu Eshibeye Primary. Eshibeye si tuko na ghorofa? Mumeona ghorofa? Sio ni maendeleo? Unajua, mbunge wefu nauchirire khwitsa ano inyanga ino. Ne shindu shili shilayi mpaka khubole ne shilayi. Bishop Titus KHAMALA, nataka kukupatia hakikisho. Waikule igorofa Muyenga, waikule igorofa Eshandukusi, wakhekula igorofa Eshibeye. Abandu ba South Butsotso balolanga nende tsimoni. Na nakuhakikishia kwamba 2027 khutsitsanga okhura tsikura tsiefu shinga South Butsotso mwibox elala liombunge ouli Bishop Titus KHAMALA. Bishop Titus, umenipatia challenge hapa. Kuna Class ya county government ECDE yali nichachibwe. Ndali nditsire nende county government officials hano khulutsi head teacher nende in charge wa ECDE, na olwa chief officer yali nahani report yetsa khuchenda, by bad luck yamala nakosia obulamu bubwe. Chief Doreen, may her soul rest in peace. In that particular situation, shindakhatsire khandi mu ofisi, chief ukorere abe nemipango chie hano, enjaka khubola mbu bulano sasa khuchicha khukhola chiliena tawe. Kafosa eyani nafasi khuyabire Chief Doreen, wa constitute ofisi obuyakha so that I revive injira yokhumeka sure mbu ECD ino yosi khandi iwe ibekho nende ikala indayi shingana ikala ya Bishop Titus KHAMALA arerere Eshibeye hano.
Sasa kwa majina naitwa Emily Kesuya, mimi ndiye mwalimu mkuu wa hii shule Eashibeye Primary. Tumeshukuru kwa kazi ambayo mheshimiwa amefanya, ijapokuwa kuna changamoto mingi. Moja, pengine kuingiza hilo darasa, tutakuwa na shida pengine na madawati ama lockers kwa hao watoto. Then pili, population ya hii shule ni kubwa. Changamoto kubwa ni walimu. Niko na walimu wachache wenye hawezi tosheleza hao wanafunzi wote. Utapata ya kwamba darasa moja niko na wanafunzi zaidi ya 80, na utapata liko ni darasa moja na wanafunzi hao, lakini mwalimu ni yule yule mmoja tu mwenye atafunza somo lile lile. Sasa changamoto ingine ni kwamba upande wa JSS hatuna vifaa vya kutosha. Mfano hatuna lab, library, hatuna hivyo vifaa tunavihitaji, lakini kwa vile tumeletewa huu mjengo umefunguliwa, na nina hakika ya kwamba tukipata fedha tunaweza rekebisha madarasa ambayo yamebaki ili tuyafanye kuwa library, mengine yafanywe kuwa lab kwa ajili ya mafunzo na hawa watoto. Ukija upande mwingine, changamoto ingine unapata ya kwamba niko na watoto wengi, lakini hata serikali ikituma pesa, pesa ni kidogo. Utapata watoto wenye wanatumia ni wale wenye wako kwa NEMIS, inaitwa NEMIS. Lakini ukija kwa ground watoto ni wengi. Changamoto kubwa ni kwamba watoto wengi hawana certificate za kuzaliwa ama birth certificate hawana. Hiyo naye ndio inaleta shida kupata hao watoto waingie kwa NEMIS inakuwa ngumu. Sasa kitu kingine ni kwamba maybe tupate upande wa ofisi, nikiongezewa walimu, nafikiri kazi itakuwa sawa, hatutakuwa na tatizo. Otherwise huu mjengo natumai umesaidia population ya wanafunzi imeongezeka zaidi zaidi kushinda shule ambazo ziko karibu, hata zingine ziko within municipality, lakini shule population yake ni kubwa zaidi. Sasa changamoto kubwa ni walimu, nipate tu walimu.
Kuna statistics zimetokea kwamba baadhi ya namba kubwa ya walimu wa kiume wanahusika kwa mapenzi na hao watoto wa shule. Labda wito wako kwa walimu kama wenye tabia kama hizo, wanaweza fanyiwa kuchukuliwa hatua gani?
Kwangu binafsi shule ya Eashibeye, ingawa sijapata jambo kama hilo likitokea upande wa walimu pengine kujumuika na wanafunzi, ikiwa linapatikana, mi naona ni kwamba serikali ichukue tu hatua, kama ni mwalimu ni kushtakiwa ili aweze mwenyewe kushughulika na hilo jambo ama asuluhishe mwenyewe na serikali.
Maybe swali langu tu ni kwako, umeongelea changamoto kuhusu swala la stakabadhi za watoto kuzaliwa nakosekana, ndio hamwezi wasajili kwa NEMIS. Labda wito wako kwa wale ambao wanastahili to take that responsibility ni gani?
Ukiangalia shule kama Eashibeye, hawa wanafunzi vile mnawaona, utapata only a quarter of the learners wako na wazazi wao. Then three quarters of the learners utapata ya kwamba wanaishi na guardians, whereby a guardian does not know mtoto huyu alizaliwa na nani. Utaona wako na mama zao within, ama mama zao wamewawacha na shosho zao wameenda kutafuta kazi. Sasa huyu shosho mwenye amebaki kutafuta hizo stakabadhi inakuwa ngumu.
Na hivyo ndivyo vifaa vinahitajika, ndivyo mtoto apewe hizi.